My God. Holy crap, take your glasses off. Holy crap. Holy smokes. This is insane.
Nipende kukaribisha tena wapenzi watazamaji na wasikilizaji tunapokwenda kujifunza somo jingine katika chaneli hii ambao ni ukweli mwingine wa leo. Ndugu zangu na rafiki zangu, tunaishi wakati wa hatari sana, tunaishi wakati wa mwisho sana, na kitabu cha Pambano Kuu kurasa wa 608 nasema kwamba kadri dhoruba inavyokaribia, kundi ambalo limedai kuamini ujumbe wa malaika watatu lakini halijatakaswa na huu kweli litaacha safu na litajiunga na safu ya upinzani, na hao ndio watakuwa maadui wakubwa sana wa watu wa Mungu. Kwa hiyo wakati huu tunapohubiri huu ujumbe wa malaika watatu, inatakiwa huu ujumbe wapendwa ututakase. Kama ujumbe hautatutakasa wapendwa, tutaachia hii safu ya watu wa Mungu na tutajiunga na safu ya upinzani, na tutakuja tuwe maadui wakubwa sana wa watu wa Mungu wakati ule wa taabu. Kwa hiyo ndio wakati wa kujiandaa na kuandaa wengine pia kwa ajili ya ujio wa Yesu, ambao wapendwa, dalili zinaonyesha kwamba anakuja tena mara pili. Dalili zinaonyesha kwamba tupo karibu kuingia wapendwa, kwenye wakati wa taabu ambao haujawahi kuonyeshwa mfano wake toka lilipoanza kuwako taifa hata wakati huu pia. Kwa hiyo tunao wajibu wa kujiandaa na kuandaa wengine kwa ajili ya ujio wa Kristo. Na leo wapendwa, tutakuwa na somo jingine ambalo tutasogeza pia karibu na msalaba wa Mwokozi, na kusii tu mpendwa uweze kutafuta sehemu tuweze kuomba na kujikabidhi mikononi mwa Mungu tunapoanza hili somo. Karibu sana mpendwa. Basi tuombe. Tunakushukuru sana muumbaji wetu, wewe uliye wa kwanza na wa mwisho, wewe uliye Alfa na Omega, kwa sababu umetupa tena fursa nyingine ya uhai na fursa nyingine tena ya kukutana na mtazamaji tuweze kujifunza mambo ambayo yanahusu hatima maisha yetu ya leo na milele. Kwa sababu Yehova amekusudia kutenda hivyo, tunahitaji basi fursa hiyo isipite bure katika maisha yetu, tupate kitu kipya ambacho kitatuongoza na kutuandaa kwa ajili ya marejeo yako, lakini zaidi kituandaa kwa ajili ya alama ya mnyama na kutiwa muhuri, ili kusudi Yehova tuwepo kati ya kundi ambalo litaeneza kile kilio cha malaika wa Ufunuo 18, kilio kikuu na kufaa kwa ajili ya maisha milele. Tuna imani ya kwamba umesikia maombi yetu na utakuwa tayari kutuongoza mwanzo wa kipindi hadi mwisho. Tunaomba kwa imani kwa jina lake Yesu Kristo, amen. Asante. Baada ya kuwa tumepata ombi wapenzi, niwaambie kitu kimoja kwamba tusije tukadharau ishara ambazo Mungu anatuonesha. Kuna ishara ambayo wapendwa imetokea Aprili 8, na kwa Waadventista wengi tumesema tu kama wanavyosema wanasayansi, kama wanavyosema NASA. Yaani NASA wamekuwa wasemaji wetu sisi Waadventista kwamba ni tukio tu la kijiografia, ni tukio tu la kawaida ambalo hutokea tu kama ilivyotokea mengine, lakini kiukweli ukichunguza maandiko matakatifu pamoja na roho ya unabii, kuna kitu ambacho Mungu anahitaji tuweze kujifunza. Kuna kitu Mungu ambacho anahitaji waweze kujifunza Marekani, sababu ndipo ambapo ujumbe huu wa malaika watatu umehubiriwa kwa wingi sana.
Umehubiriwa kwa kasi sana kuliko sehemu nyingine yoyote ile. Kuna kitu cha kujifunza kwa Waadventista wa Sabato ya kwanza, hatihati ya mlango wao rehema ipo karibu kufunga, pasipo sisi kutazamia. Na ndicho ambacho leo wapendwa, tunahitaji tujifunze kwa neema zake Mungu atuandae, atuongoze sasa tunapokwenda kuangalia maandiko matakatifu, lakini pia tukitazama pia uvuvio au vitabu vya Mama White vinavyozungumza kuhusiana na hatari ya matukio siku za mwisho haya. Mungu atuongoze tuweze kuamka na kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu ambao hauchukui muda mrefu. Mungu aliweka jua, nyota, mwezi kuwa ishara kulingana na kitabu kile cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo wapendwa, 1 mstari wa anasema kwamba Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Kwa hiyo Mungu aliweka hii mianga, nyota na mwezi ili kusudi ziwe tu ni ishara. Naona aliweka kuwa ishara ambazo zitatenga kati ya siku na siku, kati ya miaka na miaka. Lakini pia huyu Mwokozi wa ulimwengu hutumia vile vile jua, nyota na mwezi kwa ajili ya kutoa alert au kwa ajili ya kutoa ishara kwa wakazi wa dunia. Sababu Mungu hutumia majanga ya asili, hutumia vitu vilivyo juu angani, hutumia matetemeko ili kusudi kuweza kuwaasa na kuonya wanadamu kwamba kuna kitu fulani yamkini kitakwenda kutokea katika miaka ya karibuni, na ndivyo Mungu huwa anatenda hivyo. Najua wapendwa, niwaambie kitu kimoja, hata ule wakati ule wa Yona kulikuwa na kupatwa kwa jua. Kabla ya Yona kwenda alipokwenda kutoa yale maonyo katika zile siku 40 za maangamizo Ninawi, kulitanguliwa pia na kupatwa kwa jua. Lakini hata wakati wa Mwokozi alipokuwa na kuja kuzaliwa mara ya kwanza duniani hapa, kulikuwa na ishara katika nini? Katika nyota. Kwa hiyo Mungu amekuwa akitumia hivi vitu kufanya ishara kwa wanaoelewa na kufahamu, wapendwa, waweze kujiandaa. Unajua mamajusi walitambua hii ishara, lakini pia wale wafugaji walitambua hii ishara, wachungaji walitambua hii ishara, lakini viongozi pamoja na watu wa Mungu ambao Mungu alikuwa amewateua wawe watchman, wawe walinzi wa Israeli, hawakutambua kile kilichokuwa kinaujia ulimwengu. Hawakutambua kwamba mfalme wa ulimwengu alikuwa amezaliwa Bethlehem, na ndivyo itakavyokuwa hata kuja kwake mwana wa Adamu wakati huu wa mwisho. Lakini Mungu ametuambia kwamba tutakapokuwa tukiyaona haya, anasema tuchangamke, maana saa ya ukombozi wetu imekaribia. Kwa hiyo wapendwa, tusije kudharau ishara, hasa hii ishara dalili iliyoonekana Marekani Aprili 8. Wapendwa, tusije kudharau hizi ishara. Kitabu cha Luka 20, kitabu cha Luka wapendwa, kinazungumza pia mambo muhimu sana. Twende tukatazama kitabu cha Luka 21:25. Mungu aliamua pia kuzungumza kwamba tutatazama ishara hizo ndizo zitatuonesha kwamba tumekaribia nyumbani. Luka 21:25, maandiko nasema kwamba tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake, watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. 27 Hapo ndipo watakapomwona mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkavinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Kwa hiyo mfalme wa ulimwengu huu alisema tutakapokuwa tukiona hizo ishara tutambue ya kwamba saa ya ukombozi wetu imekaribia. Kwa kweli tunafahamu ya kwamba kuna matukio matatu yaliwahi kutokea mwaka 1755, ilikuwa ni tetemeko la Lisboni.
Kulikuwa pia ule mwaka 1780 ilikuwa ni siku ya giza. 1783 kulikuwa na anguko la nyota. Haya yalikuwa ni ishara ya kwamba walikuwa wanavuka kipindi cha wakati wa taabu na Mwokozi siku sio nyingi angelirejea. Kwa hiyo ni matukio ambayo yalikuwa yanadhihirisha kwamba ulikuwa mwisho wa dunia umeanza, na tunafahamu ya kwamba mwisho wa dunia umeanza mwaka 1798. Kwa hiyo ilikuwa ni ishara ya kwamba baada ya hapo kuna tukio kubwa linalokuja, ni tukio tu la ujio wa Yesu Kristo, katika hizo ishara ambazo zinazungumzwa kwenye kitabu cha Luka 21:25. Kwa hiyo muumbaji wa ulimwengu huu aliweka makusudi kabisa jua, nyota na mwezi, sawa, anazitumia pia kwa ajili ya kutoa aleti au ya kutoa ishara ya kwamba kuna kitu fulani kitakuwa kinakaribia kutukia katika sehemu ambapo hilo tukio limetukia. 2017 kulikuwa na tukio kama hilo lilitokea Nashville, Tennessee, lakini mwaka huu tukio hilo limetokea maeneo hayo hayo ya Nineveh, ambapo kwa ukitazama ramani hapo ni kana kwamba ni alama ya X, na maana ndipo hapo zilipokutana, na Mungu amekuwa akiipendelea Marekani kwa muda mrefu sana, na ndipo ambapo ukweli wa leo umehubiriwa kwa wingi sana. Ukweli wa leo, ukweli kuhusu Sabato, ukweli kuhusu Waadventista umehubiriwa sana katika miji ya Marekani. Je, kuna kitu Mungu anakieleza kuhusiana na habari ya Marekani? Ndiyo, kuna kitu Mungu anakizungumza kuhusu habari ya Marekani. Kuna somo niliwahi kulitoa hapa kuhusu habari ya Aprili 8. Ukalipitia ukasoma ukaangalia pia, sababu pia nabii wa Mungu aliwahi kutabiri kuhusu habari ya mipira ya moto kushuka Nashville, Tennessee. Lakini leo sitokwenda huko kwenye mipira ya moto ambayo ilizungumziwa na nabii Ellen White kuhusu habari ya kudondoka kwa mipira ya moto na kuangamiza Nashville, Tennessee. Leo sitakwenda kule, lakini leo tunahitaji tutazame kile ambacho Mungu anakizungumza kwa Amerika, kwa Waadventista wanaopatikana Amerika, lakini pia kwa Waadventista ulimwenguni kote. Kuna ishara gani ambayo Mungu anaionyesha kwetu? Asante. Na haya matukio wapendwa, niwaambie kitu kimoja kwamba wachache sana wataamka, wengi hawataamka, sababu unabii umezungumza kwamba wachache sana wataamka. Matukio yaliyofunuliwa kuhusiana na kufungwa kwa mlango wa rehema yamefunuliwa mbele ya macho yetu, lakini wachache sana wanaopambana kufuatilia kipi kinaendelea, na wengi wamekuwa wakieleza matukio nasema kwamba hao tu wapendwa ni waongo, hao tu ni manabii wa uongo, wanatabiri tabiri tu, lakini kwa kweli ni kwamba haya mambo yanakwenda kuwakuta watu kama wako usingizini. Kitabu cha Maranatha ukurasa wa 263 paragrafu ya 5, nabii anasema hivi: matukio yanayohusiana na kufungwa kwa mlango wa rehema na kazi ya maandalizi kwa ajili ya wakati wa taabu yamewasilishwa kwa uwazi. Nabii anasema kwamba matukio haya yamewasilishwa kwa uwazi. Kivipi? Kivipi wapendwa? Lakini watu wengi hawaelewi ukweli huu muhimu, kana kwamba hawajawahi kufunuliwa. Shetani anatafuta namna ya kuondoa kila wazo ambalo lingeweza kuwafanya wawe na hekima ya wokovu, na wakati wa taabu utawakuta wakiwa hawajawa tayari. Kumbe wapendwa, anachokifanya shetani ni kuwafanya watu wasiwe na hekima. Unajua, hata wakati ule wenye hekima ndio walitambua, wenye hekima pekee yao ndio walitambua kwamba Mwokozi alikuwa amezaliwa Bethlehem, na wakatoka kutoka mashariki ya mbali kuja mpaka Bethlehem, kuja mpaka Israeli, kuja mpaka kwa Waadventista wa Sabato. Lakini waliokuwa wamepewa ujumbe wa Waadventista hawakutambua haya mambo, hawakutambua haya mambo. Na ukitazama tu tukio hili la Aprili, imezungumzwa na watu wengi, watu wa kila aina, watu wa kila dini. Mungu ameamua atumie tu watu hao hao wa hekima kuweza kuwakilisha ujumbe fulani, lakini Waadventista wa Sabato wala hatujajifunza kuna nini Mungu alikuwa anakieleza kwenye hili tukio. Kwa matukio hayo wapendwa, yameoneshwa kwa uwazi.
Yameonyeshwa kwa uwazi. Nabii wa Mungu anaendelea kuzungumza kwamba kutakuwako na kutokuamini vile vile kama kulivyokuwa kabla ya wakati wa Nuhu, na kutokuwepo na kutokuamini vile vile kabla ya kuzaliwa kwa Mwokozi, na kutokuwepo na kutokuamini kati ya watu wa Mungu hata kabla ya ujio wa Kristo kwenye mawingu ya mbinguni. Kwa hiyo haya mambo wapendwa, hata kanisa la Mungu tutakutwa tuko gizani, sababu tunapuuza sana matukio haya ambayo Mungu anajitahidi sana kuweza kutuamsha. Ila pia hata watumishi wa Mungu wengi wamekuwa wakitoa muda kuamsha watu wa Mungu, lakini wachache sana wanaoamka. Sikiliza anavyozungumza nabii wa Mungu. Hiki ni kitabu cha Maranatha ukurasa wa 263 paragrafu ya 4. Kristo anasema kuwa kutakuwa na kutokuamini kama huko katika swala la kuja kwake mara ya pili, kama watu wakati wa Nuhu walivyoishi, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kulingana na maneno ya Mwokozi kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Wakati wale wanaodai kuwa watu wa Mungu wanapounganika na ulimwengu, sikiliza hii nukuu mpendwa, nasema kwamba wakati wale wanaodai kuwa watu wa Mungu, watu gani? Waadventista, wanapoungana na ulimwengu, wakiishi kama waishivyo walimwengu na wakijiunga nao katika kufurahia yaliyokatazwa, wakati starehe za dunia zinapokuwa ni starehe za kanisa, wakati kengele za ndoa zinapolia na wote wakitazamia miaka mingi ya mafanikio, ndipo kwa ghafla kama mwanga wa radi unavyong'aa mbinguni, mwisho wa njozi zao zionekanazo kuvutia na matumaini yadanganyayo utakuja. Nabii wa Mungu anazungumza hivyo, kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwanadamu. Na kundi ambalo huzungumziwa hapa wapendwa, ni kundi la watu wanaoamini kuwa wanamwamini Mungu. Hilo kundi ambalo litakutwa halijajiandaa, hilo kundi hilo. Na hilo kundi ambalo watu wa Mungu tuseme ya kwamba ndilo kundi ambalo mlango wao wa rehema unafungwa mapema kabla ya kuja. Kwa hiyo hawa watu wa Adventista wa Sabato wana wajibu wa kuamka, sababu wao ndipo ambapo mlango wa rehema unaanza kufungwa kwao kabla ya watu wengine. Wakati ambapo sherehe za dunia ndo zinakuwa sherehe za kanisa, wakati ambapo ulimwengu unaingia kanisani, anasema kwamba ndipo hapo mwana wa Adamu anaporejea. Wapendwa, kwa kila ambacho msichokifahamu ni kwamba makao ya Waadventista wa Sabato yako Marekani. Na hii injili ya marejeo, injili ya ujumbe wa malaika watatu imehubiriwa sana Marekani. Na kuna kitu Mungu wapendwa anajitahidi sana kukionyesha kwa taifa la Marekani ya kwamba ukomo wa rehema karibu utakwisha. Lakini Marekani inapofungiwa ukomo wa rehema, wapendwa, ambapo ndipo idadi kubwa ya kanisa, ndipo idadi kubwa ya ujumbe wa malaika watatu umehubiriwa, tuamini ya kwamba pia hata Waadventista waishio Marekani mlango wa rehema utakuwa unafungwa. Na kama Waadventista waishio Marekani utakuwa mlango wa rehema wao unafungwa, pia Waadventista ulimwenguni kote watakuwa pia nao hawana muda mlango wao wa rehema kufungwa. Kwa muombaji wetu anatudhihirishia na kutuonyesha kwamba matukio yanayokuja wapendwa ni matukio ya kukesha na kuomba. Hatujui Mungu ameonyesha hiyo ishara, kuna tukio gani linakuja, hatufahamu. Sisi tumeambiwa tukeshe tu, tukeshe na kusali, tukeshe na kuomba. Hiyo ndio wajibu ambao Mwokozi ametuambia. Huo ndio wajibu ambao Mwokozi wetu ametuambia. Wapendwa, tunafahamu kabisa hilo na tunajua ya kuwa hukumu ya upelelezi wapendwa ilianza mwaka 1844 na ilianza kwa wafu. Hiyo ndio itaamua tu hatima yetu ya maisha milele. Kitabu cha Maana hasa ukurasa wa 263 paragrafu ya pili, nabii anasema hivi: wakati kazi ya hukumu ya upelelezi itakapofungwa, hatima ya wote itakuwa imeamliwa kwa ajili ya uzima au mauti. Yaani wakati hukumu ya upelelezi itakapofungwa, tunafahamu ilianza wapendwa kwa wafu ule mwaka 1840, na siku sio nyingi, hatujui kama imeanza au itaanza, sababu ishara ya kwamba hukumu inakaribia kuanza kwa walio hai ni dalili au ni hili vuguvugu la sheria Jumapili. Na tumejifunza masomo mengi mno kuhusiana na vuguvugu la sheria Jumapili Marekani, vuguvugu la sheria Jumapili Ulaya, vuguvugu la sheria Jumapili ulimwenguni. Hii ndiyo ishara ya kwamba mlango wa rehema kwa Waadventista unakaribia kufungwa, sababu hukumu kwa walio hai itakwenda kuanza, na inapoanza inaanza kwa Waadventista wa Sabato. Hukumu ya upelelezi. Nabii anasema hivi: rehema itakoma muda mfupi kabla ya kutokea kwa Bwana kwenye mawingu ya mbinguni. Rehema itakoma kwa watu gani? Hii itakuwa ni rehema kwa walimwengu wengine, lakini kwa Waadventista wapendwa, rehema inakoma mapema sana, sababu hukumu ya upelelezi inaanza kwetu, na hukumu ya upelelezi ndiyo itakayoamua hatima ya maisha yangu na yako. Na jambo wapendwa la kufanya kabla hatujachelewa, kabla hatujachelewa, tuna jambo la kufanya, jambo la kufanya. Je, mpendwa, nafahamu ya kwamba hata Mungu wakati atakapokuwa anatoka katika chumba kile cha patakatifu pa patakatifu mno, kutakuwa pia na ishara na dalili za kwamba Mungu huyo anatoka. Tiwa kwa giza kwa dunia kama ishara ambayo itadhihirisha kwamba wanadamu wamekataliwa, wale ambao watakuwa hawajajiandaa. Itakuwa pia ishara ile ile ya kutiwa giza kwa dunia, ikawa ni ishara ya kwamba Roho wa Mungu ametoka, lakini pia ishara ya kwamba ulimwengu sasa umeachwa chini ya mamlaka ya Shetani. Pia Mungu anasema kitabu cha Maandiko ya Awali, A Writing Kurasa 280 paragrafu ya kwanza, kesi ya kila mtu ilikuwa imeshakatwa kwa uzima au kwa mauti. Yesu alipokuwa akihudumu katika patakatifu, hukumu ya wenye haki waliokufa ndiyo ilikuwa ikifanyika. Hukumu ya nani? Ya wenye haki waliokufa ndiyo ilikuwa ikifanyika, na kisha ikifuata hukumu ya wenye haki walio hai. Kristo alikuwa ameupokea ufalme wake baada ya kufanya upatanisho kwa watu wake na kuzifuta dhambi zao. Raia wa ufalme walikuwa wamekamilika. Harusi ya mwana kondoo ilikuwa imefungwa, na ufalme na ukuu wa ufalme wa mbinguni, mbingu yote alipewa Yesu na walisi wa ukombozi, na Yesu akamiliki kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Kwa wapendwa, kitakachotokea kuamuliwa kwa kesi za watu ni kabla ya Yesu hajaja katika mawingu ya mbinguni. Kesi za wote zitakuwa zimeamuliwa. Kesi za wote, yani wote ambao wamemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, kesi zao zinaamuliwa kabla ya Bwana hajatokea mawinguni. Kabla ya Mwokozi hajatokea mawinguni. Na unajua wapendwa, kitabu cha Amosi 8 ni sura ya 8, ni sura ambayo inaonyesha kufungwa kwa mlango wa rehema kwa Waadventista wa Sabato. Yaani katika Amosi 8 kuna dalili na mpaka matokeo ya Waadventista ambao watakuwa wamefungiwa mlango wa rehema. Tusome kitabu cha Amosi 8 tuone ambacho Mungu amekizungumza. Amosi 8. Unajua muumbaji wetu wapendwa, hajotuacha hivi hivi tu, ametupatia kila kitu na tutapotea kwa sababu tu tumekataa tu kuyatii maagizo, lakini kwa kweli Mungu ametupatia kila kitu. Amosi 8 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, maandiko nasema hivi: haya ndiyo alinionyesha Bwana Mungu, tazama kikapu cha matunda ya wakati wa hali. Kitabu cha nini? Cha matunda cha wakati wa hali. Akaniambia, Amosi, unaona nini? Nikasema, naona kikapu cha matunda ya wakati wa hali.
Ndipo Bwana akaniambia, mwisho wao umewajilia watu wangu Israeli, sitawapita tena kamwe. Tena nyimbo za hekaluni zitakuwa vilio siku ile, asema Bwana Mungu. Mizoga itakuwa mingi kila mahali, wataitupa wakinyamaza kimya. Israeli hawa wanazungumzia Mungu. Amosi anatazama kikapu cha matunda cha wakati wa nini? Wakati wa hali. Wapendwa, matunda ni ishara ya mavuno. Tena wakati wa hali maana yake ni mavuno ambapo Kristo atakuwa anakuja kuyavuna, wakati ambapo mlango wa rehema utakuwa umefungwa. Na hii imeonyeshwa kwenye kitabu cha Christ Object Lesson ukurasa wa 71 paragraph 3. Mavuno wakati wa hali maana yake ameshapokea mvua ya vuli, mvua ya masika, na tayari sasa yapo tayari kwa ajili ya kuvunwa. Anamaanisha nini? Anasema hivi, magugu na ngano vitakuwa pamoja mpaka wakati wa mavuno. Nini maana mavuno? Na mavuno ni mwisho wa rehema. Mavuno ni mwisho wa nini? Kwa hivyo Amosi alitazama kile kilichokuwa kikionekana pale, ilikuwa ni mwisho wa rehema kwa Israeli, mwisho wa rehema kwa Waadventista, mwisho wa rehema kwa Waadventista. Wapendwa, ukiendelea Amosi 8:4 mpaka 6, sikiliza, utagundua kwamba wanaozungumzwa hapa ni watunzaji wa Sabato. Tuna mafungu hapa wapendwa, kila ambacho kinazungumzwa hapa ni watunzaji wa Sabato wanaozungumziwa hapa, na hii chapter haihusiani kabisa na watu wa kawaida, inahusiana na Waadventista wa Sabato. Chapter ya Amosi 8 ni Waadventista wa Sabato ambao hatimaye watakataliwa kabisa na Mwokozi. Amosi 8 mstari ule wa 4 mpaka 6, maandiko nasema hivi: lisikieni hili ninyi mnaopenda kuwameza wahitaji na kuwakomesha maskini wa nchi. Kwani kina nani? 5, mkisema mwezi mpya utaondoka lini tupate kuuza nafaka? Na Sabato nayo. Kumbe wanaozungumziwa wapendwa hapa ni Waadventista wa Sabato. Sikiliza, na Sabato nayo tupate kuandika ngano, mkipunguza efa na kuiongeza shekeli, mkidanganya watu kwa mizani ya udanganyifu. Wanazungumzwa hapa Waadventista wasio waaminifu, Waisraeli wasio waaminifu, ambao hatimaye mlango wao wa rehema utafungwa, ambao wanakiri kuitunza Sabato lakini bado hawajapatana na Mungu, hawajapatana na maandiko matakatifu, yaani hawajamfuata Bwana kondoo kila endapo. Mstari wa 6 unasema kwamba tupate kuwanunua maskini, sio waaminifu hawa, kwa fedha na wahitaji kwa jozi ya viatu, na kuziuza takataka za ngano. Sikiliza aliyozungumza hapo. Kumbe wapendwa, wanaozungumziwa hapa ni Waadventista wasio waaminifu, Waadventista wa Sabato wasio waaminifu, ndio hao wanaozungumzwa. Sasa kila ambacho wapendwa, nahitaji tukione. Ukiendelea kitabu cha Amosi ile 8:7 mpaka 9, kuna ishara ambayo ilionekana kabla ya Waadventista au kabla ya Israeli kufungiwa mlango wa rehema. Kuna ishara ambayo ilionekana na ni sawa kabisa na hizi ishara ambazo Mungu anazionyesha hasa kwa taifa la Marekani. Inaweza kuwa pendwa, ikawa ni ishara ya kwamba mlango kwa Waadventista upo karibu kufungwa. Amos, sikiliza, sikiliza wapendwa, Mungu wetu ana mateto pamoja na washika Sabato. Amos, sikiliza, Amos 8 nenda mstari wa 7 mpaka wa 9, uone ishara ambayo Mungu aliwaonesha Israeli kabla hawajafungiwa mlango wa rehema. 7 mpaka 8 mpaka 9, maandiko anasema hivi, sikiliza: Bwana ameapa kwa fahari ya Yakobo, hakika sitasahau kamwe kazi zao hata mojawapo. Kazi zipi? Kazi ambazo Waadventista wanazifanya, madanganyo, uongo, kutokuheshimu maagizo ya Mungu, kuwanyanyasa wajane, mayatima, kutokuwa waaminifu, kula rushwa. Sema hatosahau hizo kazi. Nasema hata sahau kazi hiyo hata mojawapo. Mstari wa 8, Kwa ajili ya hayo, je, haitatetemeka nchi? Anauliza hivyo, na kuomboleza kila mtu akaaye ndani yake. Naam, itainuka yote pia kama huo mto. Nayo itataabika na kupatwa tena kama mto wa Misri. Mstari wa 9. Tena itakuwa siku hiyo, asema Bwana Mungu, nitalifanya jua litue wakati wa dhuhuri. Sikiliza wapendwa, atalifanya jua litue wakati wa nini? Wa dhuhuri. Nami nitaitia nchi giza wakati wa nuru ya mchana. Ilikuwa ni ishara ya Israeli kufungiwa mlango wa rehema. Ilikuwa pendwa, ni ishara ya nani? Ya Israeli kufungiwa mlango wa rehema. Na hiyo pendwa, ishara hii tunaziona hizi ishara mara mbili Marekani, ishara inatokea. Tusipuuze wapendwa hizi ishara. Alisema atalifanya jua litue wakati wa dhuhuri na kuifunika dunia. Kwa nini? Kwa giza. Na hii tukio wapendwa, limekuwa ni tukio la kihistoria. Kila kona ya dunia watu wameisemea. Wapendwa, Mungu anapotoa hizi ishara hatupaswi kuzidharau hadi sasa basi. Nikutazamishe tu tukio lenyewe lilivyokuwa. Ilikuwa kabisa ni wakati wa mchana na jua likawafunika wanadamu wote. Tazama, japo watu walikuwa wakisherehekea na kushangilia, hawakujua ilikuwa ni ishara gani. Sikiliza wapendwa, tazama hapa tuone hii.
Oh my God. Holy crap. Oh! Holy crap. Oh my God. Holy crap, take your glasses off.
Mpendwa, umeona? Unajua muumbaji wetu anasema kwamba hatofanya jambo lolote lile pasipo kuwajulisha watumishi wake manabii. Amos 3:7. Hatofanya jambo lolote lile pasipo kuwajulisha watumishi wake manabii siri zake. Nabii wa Mungu, kitabu cha Early Writings ukurasa wa 280 paragrafu ya pili anasema hivi: Yesu alipokuwa akitoka katika patakatifu mno, nilisikia mlio wa njuga katika joho lake, na alipoondoka watu wakao duniani wakafunikwa na wingu la giza. Yaani Yesu alipokuwa akitoka patakatifu, wanadamu walifunikwa kwa nini? Kwa wingu la giza. Haya matukio muumbaji wetu huwa ni ishara ya kufungwa kwa mlango. Matukio ya kutiwa giza kwa dunia, wapendwa, huwa ni ishara ya kufungwa kwa mlango wa rehema, hasa kwa watu wanaomkiri Mwokozi. Ilikuwa hivyo kwa Israeli.
Sawa, itakuwa hivyo kwa Waadventista wa Sabato, itakuwa hivyo kwa ulimwengu wote. Giza litaifunika dunia. Hata wakati wa kifo cha Yesu, Israeli walikuwa wakifungiwa mlango wao wa rehema, jua halikutoa mwanga wake. Na amezungumza kwamba hizi ni ishara, wapendwa, za kufungwa kwa mlango wa rehema, sio matukio ya kijiografia kama wanavyodai watu. Sikiliza, ndipo hapatakuwa na mpatanishi kati ya wanadamu wenye dhambi na Mungu aliyekosewa. Yesu alipokuwa akisimama kati ya Mungu na wanadamu na Baba yake, hapakuwa na kizuizi tena, na shetani akawa na mamlaka kamili juu ya wale ambao hatimaye walikataa kutubu. Kwa hata wakati Yesu atakapokuwa anatoka katika chumba cha ndani, akitoka kwa ajili ya kuzuia, ya kukomesha kesi ya wanadamu wote dunia nzima, dunia hii itakumbwa na giza. Haya matukio wapendwa, tusije tukasahau, sio matukio ya kusahau. Baada tu ya Amosi 8:7-9, kilichofuata ilikuwa Waisraeli kuanza kulalamika, kuanza kuumia na kulia kwamba mbona hakuna tena chakula, hakuna tena chakula, kuna njaa, kuna njaa. Biblia inasema kwamba haikuwa njaa ya chakula wala maji, ilikuwa ni njaa ya kukosa neno la Mungu. Hizi ishara wapendwa, kinachofuata wapendwa ni njaa ya kukosa kuyasikia maneno ya Mungu. Na hiki kimezungumzwa kwa Mama White wazi, na leo tunakwenda kutazama hiyo ishara ilipofuata baada ya jua kutiwa giza wakati wa Amos. Kilifuata nini? Ilifuata njaa ya kukosa kuyasikia maandiko ya Mungu. Na hii imezungumzwa na Mama White kwamba ndivyo itakavyokuwa mwishoni, njaa itakosekana, njaa itakuwa kubwa ya kuyasikia maandiko ya Mungu, chakula kitakosekana, chakula cha kweli, maneno ya kweli ambayo watumishi wa Mungu wanayazungumza wakikemea dhambi. Kutakuwako na njaa ya kukosa kuyasikia maneno ya Mungu. Amosi 8:11-14, sikiliza anavyozungumza. Angalia, siku zinakuja. Hii ni baada tu ya Amosi 9, kilichofuata ni njaa ya kukosa kuyasikia maneno ya Mungu. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula, wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Itakuwa ni njaa ya kukosa kuyasikia maneno ya nani? Maneno ya Mwokozi. Ukweli utakosekana, ukweli wa leo, ukweli. Na maana dunia itajazwa tu na mambo ya ovyo. Shetani atatawala dunia. Lakini kabla ya hayo, Mungu ana ujumbe kwa ajili yetu. 12 anasema kwamba nao watatangatanga kutoka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazi hata upande wa mashariki. Watapiga mbio wakienda huko na huko kulitafuta neno la Bwana wasilione. Siku hiyo wanawali wazuri na wavulana watazimia kwa kiu. Wapendwa, wanawali wanaozungumzwa hapa wapendwa, ni Waadventista wa Sabato. Sikiliza, tutasoma nukuu hapa chini. Hawa wala sio watu wa duniani wanaozungumzwa hapa wapendwa, ni Waadventista wa Sabato kabisa, wanawali wazuri na vijana wazuri. Badala ya kumfuata Mungu wamejiunganisha na dunia, hawataki kumfuata mwana-kondoo. Wanawali wazuri hawa ni wanawali wapumbavu, wale watano ndio wanaozungumzwa hapa. Wapendwa, sikiliza Mungu anavyozungumza. Na hao 13, siku hiyo wanawali wazuri na wavulana watazimia kwa kiu. 14, na hao waapao kwa dhambi ya Samaria na kusema kama aishivyo Bwana, aishivyo Mungu wako, e Dani, na kama ishivyo njia ya Beersheba, hao nao wataanguka wasiinuke tena. Wataanguka wasifanyaje? Wataanguka wasiinuke tena. Sasa ni kuoneshe kitabu cha Early Writings, sawa, ukurasa wa 281 paragrafu ya pili, ugundue kwamba hawa ni Waadventista wa Sabato. Sikiliza, wale ambao hawakulithamini neno la Mungu walikuwa wakienda Hima huku na huko, wakitangatanga toka bahari hata bahari. Wale ambao kufanyaje? Hawakulithamini neno la Mungu. Ni wapi hawa? Twende uone. Na kutoka kaskazi hata mashariki kulitafuta neno la Bwana. Kuna njaa katika nchi, siyo njaa ya kukosa chakula, wala siyo kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Wangeacha kutoa nini kwa ajili ya kupata hata neno moja la kweli kutoka kwa Mungu? La hasha, lazima wahangaike kwa njaa na kiu juu yake. Siku kwa siku walikuwa wakidharau wokovu, wakihesabu mali na anasa za dunia na thamani zaidi ya hazina ya vitu vya kutamanisha vilivyo mbinguni. Wamemkataa Yesu na kuwadharau watakatifu wake. Inawapasa wachafu kuendelea kuwa nani? Wachafu kuendelea kuwa wachafu milele. Writings, ukurasa wa 281, paragrafu ya ngapi? Paragrafu ya pili. Paragrafu ya pili. Kwa hiyo wapendwa, kinachozungumzwa hapo, watakaokuwa wanakosa watakaokuwa wana kiu wapendwa, ni Waadventista wa Sabato kulingana na kitabu cha Amos. Hao ndio ambao watatangatanga, watakwenda huku na huku. Hao ni Waadventista wa Sabato, wana wale wazuri. Tunafahamu ya kwamba wapendwa, alama ya mnyama ipo karibu sana. Halafu watu na pia kwamba viongozi watawaambia kwamba alama ya mnyama tayari, tujiandae. Huo wakati hautokuja. Huo wakati wapendwa. Kwa nini? Sababu viongozi wetu ndio ambao watatuambia tuishike Jumapili. Kuna nukuu hapa tutaona viongozi ndio ambao watatuambia tuishike nini? Tuishike Jumapili. Viongozi hao hao. Wapi? Viongozi ambao hawajatakaswa ndio watakaoambia watu wa Mungu shikeni tu Jumapili. Kuna kitu kile cha Somoa. Somoa baada ya kubadilishwa tarehe, watu viongozi walisema kwamba shikeni tu Jumapili, msali tu Jumamosi, msali tu Jumapili. Watu walisali Jumapili. Viongozi hao ndio ambao watatusaliti, hao ndio watakaotusaliti. Sikiliza anachozungumza Mungu, kitabu cha Review and Herald, Machi 18 1844, 1884, paragrafu ya 8, anasema kwamba Bwana ana mateto na wale wanaodai kuwa watu wake katika siku hizi za mwisho. Katika pambano hili, watu walio na nafasi ya kuwajibika watachukua njia moja kwa moja kinyume na ile iliyofuatwa na Nehemia. Yaani watu walio katika nafasi ya kuwajibika watachukua njia moja kwa moja kinyume na nani? Na Nehemia. Tunafahamu kazi aliyofanya Nehemia, kazi ya matengenezo. Maana yake hawa viongozi watakuwa kinyume na kazi aliyofanya Nehemia. Matengenezo ndani ya kanisa watayakataa. Viongozi. Kwa usitegemee kama matengenezo ndani ya afya wameyakataa, usitegemee kwamba watakuwa tayari kukwambia kwamba alama ya mnyama tayari. Sikiliza ninavyozungumza. Hawatapuuza tu na kudharau Sabato. Yaani hao viongozi hawatapuuza tu na kudharau Sabato, lakini watajaribu kuiondoa kwa wengine kwa kuizika chini ya takataka za mila na desturi katika makanisa na katika mikusanyiko mikubwa ya wazi. Viongozi hao, wahudumu au wachungaji watawahimiza watu juu ya ulazima wa kutunza siku ya kwanza ya juma. Kitabu cha Review and Herald. Yaani viongozi hao ndo watawahimiza watu umuhimu wa kufanyaje wa kutunza siku ya kwanza. Mpendwa, mtazame Diop hapa. Yaani anasema kabisa kwamba sisi Waadventista ujumbe wetu ni ecumenism na tumekuwepo kwenye umoja wa dini muda mrefu sana, na anasema kwamba anahimiza pia umoja wa dini, ecumenical movement. Yaani sisi na Katoliki ni kitu kimoja, sisi na Muslim ni kitu kimoja.
Kanisa ambalo litakiwa kuwa peculiar, likuwa la kipekee, lenye tabia za kipekee, tuko leo kitu kimoja. Hivi tutashindwa kweli, watashindwa kweli kutuambia kwamba tutunze tu Jumapili, tusali tu Jumapili, lakini tuendelee na mambo yetu kama kawaida? Hii wapendwa, ndicho kinachokwenda wakati wa alama ya mnyama. Usitegemee viongozi kukwambia kwamba ni wakati wa kujiandaa. Watakuwa tu wanaendelea kuzungumza tu kila siku mambo laini, lakini kwa kweli muda utakapofika tutakuta tumechelewa. Tazame ndio anachokizungumza hapa.
We mentioned that we mingle with other Christians and other religious people precisely as witnesses, because we have a good news and everlasting gospel to share in the context of the three angels' messages. And I would like to just show you very briefly a few slides. One of the organizations that we have been attending as a church since 1957 is the Conference of General Secretaries of Christian World Communions. These are top leaders of other Christian denominations, secretary generals, and all the major Christian churches are actually represented there. I mean, those churches which are recognized as genuine Christian church. In fact, it is interesting to see there is a list of Christian churches. If I go back, Christian World Communion, and here you can see the Seventh-day Adventist Church is recognized. Yes, we are not seeking approvals from other people, but being recognized as a genuine Christian church is important. There is no shame in being recognized of a Christian church. And that doesn't mean trying to please other people, but our credibility is at stake. In fact, on this list, you can see there are, the Anglicans, Baptists, Christian Holiness Association, and here you have the General Conference of Seventh-day Adventists, recognized as an official church. But interestingly, if you were to look at this same organization also identified other communions that call themselves Christians but are not recognized as such by the official Christian organizations. And if you can look here, you have worldwide communions, and they are called with heterodox Christologies. And they are Church of Christ, the Scientology, the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, etc., even the Jehovah's Witnesses. But you can see here the work that some Adventists have initiated since 1957 was to make sure that we are not part of this list, that we are recognized as a genuine Christian church. You can see here Bird Beach, right? And this was a meeting already in 1999. Again, mingling with other Christians is not compromising. It is also to make a statement that we are a genuine Christian church. Bert Beach was actually elected as secretary of this organization. After him, he introduced John Graz, who became secretary. Again, what does it mean? Organizing one meeting a year where leaders meet to dispel prejudice. After John Graz also introduced me to this group, and they elected me as the secretary. I organized a yearly meeting where I meet all genuinely recognized Christian communions. So you can see here, Bert Beach at the time. So what we are talking about is 130 years of advocacy for religious freedom and witness for the truth. Now, I would like to finish here just to say Ellen White was very clear when it comes to what is the mandate of the Seventh-day Adventist Church. I mentioned in the video that we are a restorationist movement. And what we do is part of a restorationist mission. As a matter of fact, she says the banner of truth and religious liberty held aloft by the founders of the Gospel Church and by God's witnesses during The centuries that have passed since then, has in this last conflict has been committed to our hands. Now notice, banner of truth and religious liberty, these two, not just one, but the two. Our passion for religious liberty is really ingrained basically in this mandate, truth and religious liberty. And that is because Ellen White says, God has blessed us with the knowledge of his word. So it is of interest. Finally, I wanted to add one more slide here, but I can just mention it. Ellen White says this, of all professing Christians, I quote her literally, Seventh-day Adventists should be foremost in uplifting Jesus Christ. The preaching of the Sabbath is necessary and other truths related to it. But the great center of attraction should not be left out, and the great center of attraction is Jesus Christ. In other words, we should be champions in uplifting Jesus Christ. Next week, I will be in Accra, Ghana. The Global Christian Forum is going to meet. As a matter of fact, they had asked me, a Seventh-day Adventist, to exegete John 17 and explain this text, of course, in the context of Christian unity. So a Seventh-day Adventist is presenting before other Christians the supremacy of Jesus Christ. See, so this is a miracle from God. When we mingle, in fact, it is not compromise, but it is being blessings to other Christians also in uplifting Jesus Christ in a unique way, in a biblical way. So,
Umemsikiliza mpendwa? Hao viongozi watatuuza, Watatusaliti kwa Katoliki. Maranatha, ukurasa wa 196 paragrafu ya pili. Sikiliza anavyozungumza nabii wa Mungu. Kadri dhoruba inavyokaribia, kundi kubwa la watu ambao wamedai kuwa na imani katika ujumbe wa malaika watatu. Sikiliza, kundi kubwa, kundi kubwa la watu, sio dogo, kubwa la watu waliodai kuwa na imani. Yaani kuwa tuna imani au ujumbe malaika watatu hakukufanyi ufae. Sema, lakini hawajatakaswa kwa njia ya utii wa ile kweli, hawajatii kweli. Viongozi ambao hawajatii kweli, hao ndio ambao watawauza watu wa Mungu. Wataacha msimamo wao na kujiunga na safu ya upinzani kwa kuungana na ulimwengu na kuungana na mtazamo wake. Wamefikia hatua ya kuangalia mambo katika nuru hiyo ya kiulimwengu. Na wakati jaribu litakapoletwa, watakuwa wamejiandaa kuchagua upande rahisi unaopendwa na wengi, watu wenye talanta na hotuba ya kupendeza ambao hapo awali walifurahia ukweli, watatumia nguvu zao kudanganya na kupotosha roho. Hao wanaozungumza viongozi. Hapo mwanzo tuliwapenda, watatumia udanganyifu kupotosha roho. Watakuwa maadui wachungu sana wa ndugu zao wa kwanza. Hao ndio watakuwa maadui wetu. Wakati watunza Sabato watakapoletwa mbele ya mahakama kujibu kwa ajili ya imani yao, waasi wa imani hawa watakuwa mawakala stadi wa shetani, kuwawakilisha vibaya na kuwashtaki na kwa ripoti za uongo na uzushi ili kuwachochea watawala dhidi yao. Maranatha, kurasa wa 196 paragrafu ya pili. Ndivyo itakavyokuwa na ndivyo ilivyo. Usitegemee kiongozi kuambia kwamba huu ni wakati wa kutoka mjini, wakati wa country living, wakati wa alama ya mnyama. Hawawezi kukwambia pendwa. Wakati wa kujiponya nafsi. Mlango wa rehema karibu utafungwa kwa Waadventista. Amkeni Waadventista, mtafute Mungu. Amkeni mkeshe. Wakati sio wakati sahihi wa kulala. Huu sio wakati sahihi wa kujiunga ulimwengu, mivuto ya ulimwengu, fashion za ulimwengu. Huu sio wakati sahihi wapendwa, ni wakati wa kuamka. Najua wapendwa, watakaopotea itakuwaje? Hivi nafahamu ya kwamba watakaopotea hapa Waadventista unajua kwamba ndio ambao watawageukia wachungaji wao, nafahamu. Lakini sikiliza ukweli wa leo. Ellen White ni ukurasa wa 282 paragrafu ya kwanza. Tunahisi kwamba wale watu wa Jumapili ndo ambao watawafuata wachungaji wao waue. Waadventista wa Sabato, sikiliza. Waovu wengi walikasirika sana kadri walivyoteswa kwa mapigo. Lilikuwa tukio la uchungu wa kutisha. Wazazi walikuwa wakiwashutumu watoto wao kwa ukali, Na watoto kadhalika wakiwashutumu wazazi wao, tena kaka wakiwashutumu dada zao na dada zao wakiwashutumu kaka zao. Wakati huu wapendwa, sio kumtazama mzazi, kaka, dada. Ni wakati wa kufanya maamuzi yako binafsi kwa ajili ya umilele. Huu wakati mzazi sio wakati wa kumzuia mtoto mambo ya kiroho. Muache amfuate Kristo, sababu atakushtumu kesho. Vilio na vya maombolezo vilisikika kila upande, ukisema, wewe ndiye uliyenizuia nisipate ukweli huu ambao ungeniokoa katika saa hii ya kutisha. Watu waliwageukia wachungaji wao kwa ghadhabu na kuwashutumu wakisema, ninyi hamkutuonya. Yaani watu watawageukia wachungaji wanakuambia ninyi hamkufanyaje? Lakini wakati maonyo yanatolewa walifanyaje? Yaani wakati maonyo yanatolewa wachungaji walizuia watu wakiwaambia au wameasi. Sikiliza, mlituambia kwamba watu wote wataongoka mkipaza sauti zenu na kusema amani, amani, kusudi mtulize hofu yote tuliyokuwa nayo. Hamkutuambia juu ya wakati huu. Wale waliokuwa wakituonya juu ya wakati huu mliwaita watu wazushi na waovu ambao wangetuangamiza. Lakini iliona kuwa wachungaji hawakuepukana na ghadhabu ya Mungu. Kuteswa kwao kulizidishwa mara 10 zaidi ya watu. Viongozi hao waovu, ndivyo wapendwa itakavyokuwa. Huu ni wakati wa kumtafuta Mungu sana. Wale ambao wanatoa maonyo wanaitwa kuwa ni waasi. Kabla haujachelewa, kabla haujamgeukia kiongozi wako mpendwa na kumkatakata, wakati bado upo kumtafuta Mungu. Pendwa, Mungu wetu atupenda sana, tunahitaji tuweze kuokolewa. Pendwa, huu ni wakati wa kufanya uchaguzi sahihi, wakati wa kumkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Ni wakati wa kukita mizizi kwa Biblia na roho ya unabii, sababu mwanadamu hatakujenga. Mwanadamu pendwa hatakupa faida. Mtazame Yesu, Yesu, Yesu peke yake. Hata hizi ishara ambazo wapendwa Mungu anazionyesha wala hazizungumzwi. Sayansi imekuwa ndiyo mwalimu hata ndani ya kanisa watu wa Mungu. Sayansi ndio inasikilizwa sana kuliko maandiko na Biblia, kuliko ishara, kuliko roho ya unabii. Kila kinachotokea sayansi. Wakati wa corona sayansi, hata wakati wa Sunday law sayansi. Kuhusu habari ya fedha kimtandao sayansi. Sayansi ndiyo imekuwa Mungu wa ulimwengu. Tutaangamia wapendwa. Asante. Mungu wetu atubariki sana tunapofanya maandalizi ya kumlaki anapokuja karibuni. Tuweze kupata ombi wapendwa, tunapofika mwisho wa hili somo. Karibuni sana. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umetupatia wasaa tena kujifunza. Jina lako Baba lihimidiwe sana. Samehe mahali ambapo tumetenda kinyume, lakini katuandae kwa ajili ya ujio wako. Tuna imani ya kwamba utatupa nguvu sasa kusafiri mbele zaidi, kutazama matukio ambayo yanadhihirisha kwamba tumefika mwisho wakati. Mimi mtazamaji, Yesu katukamilishe na ukatuweze kutuandaa kwa ajili ya mnyama ambaye siku muda mrefu. Tuna imani ya kwamba umesikia, utatenda na kuzidi kwa jina lake Yesu Kristo. Amen.
Mungu wetu wapendwa, tubariki sana. Tutaonana tena panapo majaliwa. Maranatha, Yesu. Tena.